Kwanza, siri shetani anatumia ili maombi yako usikie ni kama haijajibiwa. Kitu cha kwanza shetani hutumia ni kuvunjika moyo. Sema kuvunjika moyo. Shetani hutumia sana siri ya kuvunjika moyo ndio uone ya kwamba ni kama mambo yako haitafanyika. Anaweza akakuvunja moyo kwa kitu ambacho kinaenda kufanyika, ukafikiria kitaenda kufanyika. Kwa hivyo pointi la kwanza katika maisha ya Mkristo, weapon shetani anatumia ndiyo maombi yako isijibiwe, ni wewe uvunjike moyo. Na ndio tunaona Yesu alisema ya kwamba msivunjike nini? Moyo. Na ndio sababu unaona watu wengi unavunjika moyo from nothing. Kitu ambacho ustahili kuvunjika moyo, unapata umevunjika moyo. Kwa hivyo weapon shetani anatumia ya kwanza ni kuvunjika moyo. Inua mkono juu, sema nimeikanzo. Kumbuka na kufundisha vitu 10 shetani anatumia kusababisha maombi yako isijibiwe, kuvunjika moyo. Hata unapata umeahidiwa kitu na mtu, ukiwa na matumaini na yeye anakosa kukupatia, unavunjika moyo, hiyo matumaini inaondoka. Pointi la pili shetani hutumia ili ya kwamba apige maombi yako. Jambo la kwanza ni kwamba ni masengenyo. Sema masengenyo. Masengenyo, unajua unaweza kusengenywa na bwana yako ama mke wako ama anybody. Shetani anatumia kuvunjika moyo. Ya pili anatumia masengenyo. Anaweza akakupiga, ndio ukisikia fulani amekusengenya, sasa unavunjika moyo, unapata inakuwa pamoja, maombi inakosa kujibiwa. Na ndio sababu unapata ya kwamba watu wengi sana wanajiuliza mpaka leo, mbona maombi yangu haijibiwi? Mbona mimi, mbona naona mambo yangu haiendi sawa? Ni kwa sababu ya kwamba shetani anatumia hizo weapon 10 za kukupiga. Za kupiga. Weapon ya tatu shetani anatumia sana ndio maombi yako isijibiwe ni madharau. Sema madharau. Unaweza pata mtu anakudharau tu, hata hukuwa na habari na yeye, lakini unapata amekudharau. Anaweza akawa ndugu yako, anaweza akawa bwana yako, anaweza akawa rafiki yako, lakini anatumika tu kukudharau. Then the more unaona anakudharau mpaka unashindwa. Sasa huyu ananidharau nitafanyaje? Shetani anatumia those weapons. Ya kwanza ni gani? Ya? Vunjika moyo. Ya pili? Yeah? Ya tatu? Ya nne shetani anatumia ni kiburi. Sema kiburi. Unaweza pata ya kwamba shetani anakuunganisha na watu wamejaa kiburi. Unashindwa mtu kwa nini anakuonesha kiburi? Na wengi ambao wanakuonesha kiburi hawana chochote. Hebu inua mikono, pigia Yesu makofi, sema niondolee kiburi. Sema amen. Unapata wewe kuna roho za kiburi zinakupiga mpaka unashindwa nitafanyaje? That's a weapon shetani anatumia. Ya kwanza? Ya kwanza ni masengenyo. Wewe umetupa network. Ya kwanza kuvunjika moyo. Ya pili? Ya tatu? Ya nne? Kiburi. Ya nne? Sema amen. Hizo ni weapon shetani anatumia sana sana kukufinyilia kwa maombi yako. Ya tano, umaskini. Na ndio nataka leo nikikupatia kando, tukihakikisha hizi weapon za shetani zinapotea zote na unainuka juu. Zinapotea zote na unainuka juu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Inua mkono kama, acha kuinua mkono kama uko na mimba ya uongo kama ule msichana. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema, inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii kila weapon shetani anatumia, rusha mkono, sema catch fire. And that's why let me tell you, maombi si maombi tu. Maombi kama hautapewa structure ya kuomba, utaenda mkesha imejaa watu 10,000, lakini utatoka bila jibu hata moja. Maombi si mkusanyiko, maombi ni communication. Sema amen. Na ndio naona mafundisho yangu ya maombi na mkesha ni tofauti na ibada kabisa. Mkesha lazima nikufundishe ndio ukipiga magoti ujue unaambia Mungu nini. Saa zingine hata mnakemeanga shetani, hata shetani hakujui.
Ndiye anaanza kuuliza, nani huyu ananitajataja? Anaambiwa ni fulani. Anataka aje? Hata anasema nimechukua pesa yake. Mimi shetani yeye, hebu tafuteni yeye. Anakopana na shilingi 10, anachukua. Saa zingine mnachokozanga shetani, hata shetani mwenyewe hata hana habari na wewe. Ya tano, ati makini. Wewe acha kusema makini. Sema ya tano. Nini? Ya sita anatumia maugonjwa. Sickness. Maana wakati unapoomba Mungu, wakati umeokoka, ukiona una pesa, uone wewe ni mgonjwa, utavunjika moyo, utashindwa, kwani Mungu anisikii? Mungu anakusikia. Hizo ni weapon shetani anatumia kukupiga, lakini leo sitaondoka. Nasema leo sitaondoka. Hizo ni secret shetani anatumia kupiga mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye anaomba. Ya sita ni nini? Yeah? Yeah? Ya saba shetani anatumia kisirani. Kisirani, mimi nakwambia. Pastor, unaweza kuwa na bwana yako hivi. Uko na bwana yako hivi vizuri tu, mmekuwa mzuri tu the whole week. Ikifika Saturday anafura. Ndio ukuje church Sunday kama umesikia ni kama unakatika. Hata watu wakiabudu, nimemuona Bwana, nimemuona. Sema sasa mimi nimemuona Bwana na nimeacha kama nimekasirikiwa. Kitambo ibada ifike katikati, ni shetani anakuzungumzia. Sema po. That's why unahitaji kukaa free. Sema free. Iwe mbaya ama nzuri, weka Yesu mbele. Mwenzako akikasirika, we chomoka. Sema amen. Na wengi unaonanga kama ni bibi na bwana, ati unaona bibi yako kama amekasirika, wengi wao ni pretender. Ukitoka anacheka. Am I talking to somebody here? Kama ni bwana unaona kama amekasirika, akitoka kidogo unaweza, si wanaume tunajuana, si wanaume tunajuana. Ni mara ngapi unaambia mwanamume mwenzako nimeacha kama nimeingia kwa nyumba kama nimejichafua, nimekasirika, lakini unajua huko umekasirika. Mtuko, am I talking to you? Yeah? Mtuko sema yes sir. Yes. Sema amen. Unajifanya kabisa kabisa. Julius yuko wapi? Sema amen. Eh? Nimeuliza Julius kwa sababu kuna siku moja tulianda kitu kama hiyo na yeye. Ako wapi Julius? Oh, ako huko ndani. Okay. Sema amen. Pastor. Sema amina nzuri. Unaweza ona mwanaume anaingia kwa nyumba anasema sitaki mambo yako. Sitaki mambo yako. Na akitoka nje anaambia mwanamume mwenzake, leo nimeingia pale kama nimekaa kama nimekasirika. Sasa hiyo si kukasirika, hiyo ni kupretending. Sema amen. Sasa weapon ni shetani anatumia ni makasiriko, yani kisirani, sema kisirani. Unapata wewe unaenda kwa mtu. Kwanza sasa hivi unasema tu hii wiki nataka kufunga. Ndio sasa kitaumana. Ndio kitaumana. Unajaribu kumwambia si naenda kesha, anakuambia sijakuzuia. Hai. Unajaribu kuchukua hata Biblia ushikie hapa ndio aone kweli unaenda kanisa, umwambie ninaenda kanisa. Unaenda, anakuambia enda nitakuja. Ukienda umuone. Na akitaka kukuudhi kabisa anakuambia nilishiriki kwa pastor mwingine. Dunia hii, acha nikusaidie kwa sababu najua hiyo iko na watu wengi. Assume huyu mtu akikufa utaacha Mungu. Ukitaka kumuulize wewe unakataa kwenda kwa Mungu wangu, ukikufa si nitaendelea na Mungu, wewe kaa. Ukimwambia hivyo atakuambia unataka kuniua. Utamwambia sitaki kukuua, lakini wewe kwanza ndio unaniua kiroho. Sasa hapa Israel. Yeah? Why? Maana ni weapon shetani atakapoona umemshinda atatoka kwa huyo mtu. Atatoka kwa huyo mtu. Siku moja hebu bwana yako akuudhi ya kwamba wewe usiende kanisa na ukae hapo. Hakuna kitu ya maana atakwambia. Hakuna. Hakuna kitu ya maana atakwambia. Mtakaa hapo mking'ethia tu. Chai imeiva, unaleta chai. Akikunywa kunywa kidogo unaona anatoa toothpick. Saa hiyo ndio mapepo inatolewa kanisani. Unajiuliza si ningekuwa nimeenda. Jioni kabisa wakati kanisa imeisha ndio utaona akicheka. Mko na chakula ya jioni kweli? Ndio unaona mzee anachomoa pesa. Ndio utajua huyu mtu akwa yeye.
Ni pepo ilikalia yeye. Usikubali kupatia shetani support, patia Mungu support. Sijui kama unanielewa. Don't give demon support. Give God support. Wangapi hapo nasema nimesaidika na hiyo point ya 7? Sasa ukiona kisirani, wewe ondokea kisirani, jifanye hujaona. Sema amen. Jifanye hujafanya nini? Hujaona. Kama ni bwana, jifanye hujaona. Kama ni bibi, jifanye hujaona. Hata anaweza inuka awe mtoto. Sema mtoto. Mtoto. Akukwase tu hapo. Unajua wewe unafikiria uko na uwezo wa control mtoto wako. Sawa. Lakini shetani anaweza amua mtoto atakuudhi. Mwambie nipatie ile kitu. Uone tu ako kwa simu. Wewe si nipatie ile kitu, akwambia na wewe ngojanga ukitumana. Kwani sijasikia ni simu si kiziwi. Mpaka waangalie mtoto ukose kumumaliza. Utamumaliza tu. Huinuke hapo na kiboko ama kofi pa umuchape. Anza kulia, wewe unanichapanga tu bure, wewe unanionea, mpaka ukasirike kabisa, mpaka useme hata chachi siendi. Hiyo ndio shetani anapika makofi. Hata kama unaweka mtoto kofi ama kiboko, mweke ukiimba haleluya hosana kabaga. Haleluya. Amen. Ukichapa unasema amen. Halafu unatoka unaenda kanisani. Maana Biblia inasema watoto kama hawa wasikose kiboko. Sema amen. Na mimi najaribu kukueleza the secret the devil anatumia. Point la 8, shetani anatumia your weakness. Sema weakness. Weakness, shetani anatumia your weakness kukuweaken. Devil can use your weakness akuzuie usimuone Mungu. Hallelujah. Kama wewe ni mlevi, anatumia ulevi usimuone Mungu. Kama wewe ni msharati, anatumia usharati wako usimuone Mungu. Kama wewe si mtoaji, atatumia kutokutoa usimuone Mungu. Inua mkono sema Mungu, Mungu wa mbinguni. Inua mkono sema Baba, katika jina la Yesu, kila weapon shetani anatumia weakness yangu kuniattack, kuanzia leo ivunjwe kwa jina la Yesu. Anatumia your weakness. Unaweza kupata waimbaji mmefika hapa, shetani anajua wewe ni mtu wa kukasirika. Emmanuel akifinya voice, Emmanuel hata voice hajafinya, yenyewe ndio imejifunga. Unaona, unaangalia Emmanuel na macho mbaya, niwekee sauti wewe. Emmanuel anakuambia nimeweka yote, unaweka mic chini. Hata ukiomba unaanza kuomba, Baba naomba Emmanuel vidole zake sikae hivi, anieke. Na kumbe hata si yeye. Sema amen. Kumbe hata anaye Emmanuel akiomba, yeye anasema Baba ninaomba hii sauti inakatanga kwa mixer, Baba iwe sawa. Sasa maombi ikikutana juu, malaika anaanza kujaji. Anasema na Emmanuel mbona ameomba vizuri? Mbona huyu mwimbaji mwingine? Sasa unaona, don't usiwe haraka kujaji mtu. Angalia kwanza kabla hujasema mtu ni mbaya, uangalie kwanza ni nini inaweza ikawa. Inaweza ikawa ni point la 8. Devil ana use your weakness to fight you. Kama wewe ni mtu wa kukasirika, atatumia hiyo weakness ya kukasirika akufight. Na ukitaka kujua si wale watu umezoea, hata anaweza kukufight hata kazini. Hata kazini, hata kwa matatu, ukishuka tu kondakta anakupiga hapa mgongo, anakuambia haya, enda vizuri. Unajua kondakta amezoea kupiga gari kila saa. Sasa amesahau amekuwekelea na unashuka. Akifikiri anagonga driver, eh? Sinaona kondakta amezoea kupiga pa twende, si umeshuka. Yeye anafikiria anagonga hapa, anakuwekelea pa na gari inaenda. Unabaki umeshika hivi. Unaangalia gari mpaka ingine inakuja. Na ingine ikikuja kusimama, ule kondakta mpya yeye mwingine hajui kama wewe umeshuka. Anakuambia twende twende. Unasema tokeni hapa ng'ombe hizi. Mpaka huko kondakta anauliza, huyu mama ananitukana bure kwa nini? Kumbe wewe shetani anakufight na point la 8. Ana fight your weakness. Yeah? Umeona mtu umekutana naye amefura tu. Yaani hataki kuongea, amefura tu. Hata mtu akwamba kanisani amefura tu, yani tu. Kama ni mama unapata hataki kuongea. Nikisema salimiana anajifanya anafungua Biblia. Angalia masomo mwambie shinda point la 8. Hebu chuna mwenzako uone kama atakasirika, mchune kidogo uone kama ako hai.
Yeah? Wangapi unasema hizi point lazima utashinda za shetani kwa jina la Yesu? And that's why leo tunahakisha kendo. Tukihakisha kendo, hizo pointi zote zinapotea kwa nyumba yako, zinapotea kwa kazi yako, zinapotea kwa maisha yako. Mtu asimame aseme ya! Hey! Sema saitani hautatumia point hizo. Devil anatumia your weakness. Sema weakness. Kama wewe ni mwizi wa fungu la 10, ukipata mshahara namna hii anakuletea mahitaji, unakula pesa zote. Alafu sasa Sunday hapa nikisema leta fungu la 10, unaanza kusema Mungu unanielewa. Si mbaya, maana Mungu anakuelewa wewe ni mwizi. Sit down. Sema amen. Unaweza kupata kila mwisho wa mwezi wewe ndio unashikangwa na stress. Kila mwisho wa mwezi wewe una stress. Maana pesa ikiingia hivi sasa ndio umeshikwa na stress. Bibi anataka ya chama, landlord anataka yake. Unagawa pesa mpaka wewe mwenyewe unaenda kukopa na wewe ndio ulifanya kazi. Hiyo roho lazima igome kwa jina la Yesu. Nasema hiyo roho lazima ikome kwa jina la Yesu. Lazima kazi ya mikono yako ikusaidie. Lazima kazi ya mikono yako ikusaidie. Lazima jasho lako likusaidie. Kama ningekuwa wewe ningesimama niseme yaya. Sema amen. Yaani wewe ni kama unafanyianga mahitaji ya Kenya, wewe ndio unafanyia. Yeah? Yaani wewe ni kama wale watu ambao unasema mimi ndio nafanyanga kazi ya serikali. Lakini you have nothing. Kuanzia leo kazi ya mikono yako itaanza kukusaidia. Nyota yako itashine na itaanza kukusaidia. Sema amen. Kuna mtu anapata 2,000 na inamsaidia. 2,000 maana 2 anatoa tithe, 800 anakula, 500 ana save. Lakini yako pesa ukipata imetobolewa mashimo 7, ni kama ukamilifu. Sinaisha within 2 days. Mtu amelipwa tarehe 5 na tarehe 7 anakopa pesa. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Unapata 10,000 saa 12 asubuhi na saa 8 hauna pesa. Angalia mwenzako mwambie mchezo utaacha. Devil point la 8, akitaka kukumaliza, akitaka usione Mungu, anatumia your weakness. Inua mkono juu kama unajua weakness yako. Utanishangaza sana kama hujui weakness yako. My God. Mama, weakness yako ni gani ukiangalia? Msichana. Uliambiwa ni msichana. Weakness yako ni gani ukiangalia? Moja tu. Eh? Ukipata pesa unaharibu. Weakness yako mama? Unajua weakness? Eh? Anasemaje? Kulipa nyumba. Anasema? Si kuharibika, anatumia. Pesa iharibikanga. Kitu ambayo ikuangi na expired date ni pesa. Sema pesa. Angalia msema ambie pesa haina expired date. Umeona pesa ni expired? Weakness yako mama? Yeah? Anasema kukasirika, mama kasiriko. Whatever, kukasirika. Yes, lazima uelewe weakness yako. Weakness yako wewe mama. Yeah? Anasema? Yeah? Masengenyo. Anasema si huyu ndiye amesema masengenyo, si mimi. Ni huyu mtoto na kiati karibu na yeye ndiye amesema masengenyo. Huyu. Sio mimi. So lazima ujue weakness yako. Sema amen. Ukishajua weakness yako, work. Ifanyie kazi. Sema amen. Mzee, unaweza kutambua weakness yako? Ni gani? Moja tu. Zinakuanga mingi sana. Kukasirika. Pastor, kusahau haraka. Kukasirika. Mwanaume, Huyu ehe. Aongeangi? So weakness yake ni kuwa haongei. Si ndio weakness yake ni kutokuongea, si ndio hiyo? Kwa muda gani haongei? Wewe ndio ulimleta? Okay. Uliona mtu jana akiongea hapa? Oh. Weakness yako moja? Ya? Anasema? Roho ndogo. Wafura, ulisema unaitwa Wafura? Weakness yako moja? Kukasirika na kukeep up. Tunaona? So lazima uelewe weakness yako. Devil anatumia sana weakness yako. Sema amen. Pointi la 9 ambayo shetani anatumia ku make sure amekuattack inaitwa roho ya delay. Sema delay. Unapata umeahidiwa vitu asifikangi. Umeambiwa hii itakuwa haifiki. Sema roho ya delay. Inua mkono juu, sema kila roho ya delay. Sema kwa sauti, kila roho ya delay iliyotumwa kwangu lazima iniache. So shetani anatumia sana roho ya delay ya kuchelewesha maisha yako, kuchelewesha mali yako, kuchelewesha vitu zako. So anatumia hiyo sana ku make sure kwamba amekuchelewesha. Leo hautachelewa na hizo vitu tena kwa jina la Yesu. Utanunua gari kwa wakati, utajenga nyumba kwa wakati, utaolewa kwa wakati, utaweka pesa kwa mbangi kwa wakati. Aliye tayari asimame aseme I receive it. Sema roho ya delay. Wale mmesimama, inueni mikono juu, mko na maono. Wachana nao watu wako na roho ya delay. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kila roho ya delay. Sema kwa sauti, kila roho ya delay haitakuwa na uwezo kwangu. Maana hii ni weapon shetani anatumia. Wangapi nawasaidia kwa hii mafundisho? Unasaidika? Tukiagisha kando utakuwa serious. Utakuwa serious. Roho ya delay. Unapata uliahidiwa kitu na mtu. Simama Jogoo Road. Unasimama saa 5. Unaenda lunch saa 9. Unarudi anakuambia ni over. Yaani niko hapa. Hapana, sema nimekataa. Inua mkono sema roho ya delay sitaki kwa maisha yangu. Na kuna mtu mwingine anapiga simu hivi, halo, habari yako mzuri? Naweza nikapata 2000. Ule mtu anarespond, ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo niangalie. Dakika 2 ametumiwa. Wewe kitambo utumiwe 200. Mia ngapi? Lazima uingie kwa dhambi ya uongo. Unakohoa. Unasema na vile nasikia kifua na njoto ni kama corona. Ni kama nini? Naomba unisaidie na nimeenda hospitali. Mpaka unachora kama ule msichana. Unaongea na jirani kumbe ni si daktari. Lakini sikupenda kwako. Roho ya delay. Ukiangalia mama yako, ukiangalia baba yako alinunua mbusi akiwa na 60 years. Mbusi ya kwanza. Mimi nakuanga mwerevu sana kwa hizo vitu. Kuvunja madhabahu hizo. Mimi kitu cha kwanza ndio nijue madhabahu, wakati nilijua hii mafundisho ya madhabahu, niliangalia baba yangu alinunua vitu lini. Hiyo ndio kitu niliangalia. Nilipopata ya kwamba nyumba ya kwanza ile niliona akiweka mabati, nilikuwa over 16 years. Nikajua hapa kimeumana. Na mimi ndio mtoto wa nyuma. Mimi ndio kijana. Nilizaliwa 1980. My brother ni wa 71, ule wa kwanza. My sister ni wa 73, wa pili. Ule mwingine wa 76, mama ya ule kijana. Yule wa tatu ni wa 70 what 78. Brother ule mwingine, na mimi ni wa 80. Na kuna kasista ka 90. Nilipoangalia hiyo floor nikajua hapa kuna shida, hapa kuna madhabahu. Sema amen. Nikaangalia nyumba ambayo nilikuwa nafikiri ni nzuri wakati nilianza kutokea. Unajua unaweza fikiri kwani mlijenga, kumbe mmejenga vichukuu. Utokee kwa watu ufikirie ni hoteli, kumbe ni nyumba ya mtu. Ngale mwenzako muulize unakaanga wapi? Na nyumba inakaa aje? Hata saa zingine landlord anakutukana na nyumba yenyewe ni ya ndini. Unakaa nyumba ya mabati, hata huwezi nunua kitu expensive. Nyumba yako huwezi acha peke yako ukuje kesha, lazima uache na mtu. Ni kama ni jela, prison wanatoroka. Huwezi acha nyumba peke yako maana wezi wapo hii area, mwizi ni neighbor yako.
Sasa lazima uache mtu kama amelala. Kama uache mtu amelala, unaacha redio ikiongea. Itaongea mpaka asubuhi. Ama unaacha TV ikiongea kwa nyumba saa hii. Angalau TV inaenda inafika mahali inajizima. Si ni kweli? Especially kama sasa unaacha redio ikiongea. Ubaya ni redio iongee iongee. Zamani ilikuwa inazimwa saa 6. Siku hizi haizimwi. Kale masa mwambie hiyo maisha sitaki. Na ni maisha ya delay. Shetani anatumia weapon ya 9 ku make sure kwamba amedelaisha mali yako. Leo tukiakisha kando, nyota yako ichangamuke haraka, iende itafute mahali ilikwama. Inua mkono, sema lazima ikamatwe. Sema kwa sauti, lazima ikamatwe. Hiyo kando nikikupatia tutahakishia hapa. Ukitoka hapo ufike kwa nyumba, unaandika yale mambo unataka. Sema yale nataka. Kama unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, alafu unachoma na hiyo kando. Sema amen. Utaenda uhakishe kwa nyumba yako polepole, alafu uchome na hiyo kabla hujalala. Na kama unaenda kazini, utaweka hiyo kendo. Saa ile utatoka kazini, ukifika tu kwa nyumba, ndio utakaa mahali uhakishe na uandike yale mambo unataka, alafu uanze kuchoma. Uchome yaishe, alafu uache hiyo kando iwake iishe yote. Nyota yako itachangamuka. Nyota yako itainuka. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, nikitoka hapa maisha yangu na nyota yangu itakuwa imewaka. Kuna watu wanatoka hapa, ukikesho utaanza kuona unatumiwa pesa, free money. Sema free money. Sema free money. Kama mimi nikimaliza kuomba hapa, kuna watu wale watatuma 1500, either kama uko nyumbani ama labda unatutazama kwa sasa. Wale watatuma 1500, nikimaliza kuomba tu nitaongea na wao kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Wewe fanya mahesabu, nimeomba hapo usiku kucha, alafu wewe ujiconnect na 1500. Nitakapokuwa nikikupigia, kile utaniuliza mbingu itajibu. Nasema kile utaniuliza mbingu itajibu. Na mimi huwa nakwambia kuna wakati ule, unajua nimerealize ya kwamba watu wengi wametenga watu sana, wale watu wanatumiwa na roho ya unabii. Sema amen. Unajua pastor, wewe ni pastor wapi? Kayole. Sijui pastors wengi unatabiri? Wewe ni nabii. Maana mapasta wengi yule mtu hana kipawa cha unabii. Niliona mwingine akisema ati unabii ni kupotea njia. Mpaka nikajiuliza, Biblia inasema Mungu hatafanya neno lolote bila kujulisha manabii. Unajua ukishindwa na kitu achana naye. Tell your neighbor, ukishindwa na kitu achana naye. Mwangalie mwambie hata ukishindwa na kitu achana naye. So kama ule pastor ni nabii, endelea kutabiri na upate kipawa kubwa. Leo nitakupatia kendo, roho yangu itaenda na wewe. Sema amen. Huyu ni Apostle Israel, ako na kanisa Dandora ya njia ya Yesu. Ni nabii, ni apostle na ni nabii na ni mtumishi wa Bwana. Simple like that. Sema amen. By the way, kipindi kwaje? Inapigwa? Okay. Nitaona tithe. Najuanga kama anaendelea na tithe. Unajua unaweza zaa mtoto mmoja upumzike. Lakini kuna wengine unaweza zaa wa kuongezea shida. So angalia mazao, mwambie angalia wale watu unazaa. Unaweza zaa tu katoto kamoja kafanya upumziko usikie mzuri. Lakini kengine kanafanya uende polisi, sijui umekatoa jela, sijui umefanya nini. So sema amina nzuri. So lazima uangalie sana your delay. Na ndio naona ya kwamba nimepeana mfano wao wachungaji, kwa sababu wachungaji wengi mimi nimerealize wako na chuki, na mimi siwachukii na sina shida na wao na sina shida na anybody, lakini wahubiri wengi ambao sasa ni wazee, sema wazee, wako na miaka 60, 55 kupanda juu, na wengine wako hapa chini wameona wamehubiri miaka 10, washirika waendi kwao. Wengine wako na chuki nyingi. Juzi Mungu akaniambia si kwa sababu wanawachukia, ni kwa sababu wanauliza munapita njia gani. Lakini kitu wamesahau, kuna tofauti ya mitume na kuna tofauti ya manabii na kuna tofauti ya wachungaji. Mkono hii imebeba vipawa tano, sema tano.
Kika kidole kadogo, huyu ni mwalimu. Anaweza akawa pastor lakini ni mwalimu. Fanya hivi, sema aka kadogo, huyu ni mwalimu. Hii ingine sema pastor. Ndio naona inawekangwa pete, maana pastor ako na upendo siku zote. Hii refu ni mwinjilisti. Sema mwinjilisti. So unaweza kuwa wewe si apostle, si wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtu wa kusunguka. Utampata ako Tanzania, ako Uganda, ako wapi. Hii kidole ingine ni nabii. Hii ndio kinasimamia nabii hii. Ndio sababu ukiulizwa kwa fulani ni wapi, au semangi ni hapa. Unless umekunywa bangi. Unanyeshanga mkono ukisema ni pale, endeni pale, endeni pale. Pande hii hapa. Hata ukitaka kuchapa mtu, kabla hujachapa mtu kwa kofi, unakuanga umemtabiria, nitakupiga wewe. Already hii kidole unabii ime. Alafu hii kifupi ndio mtume. Sema mtume ako hapa. Kwa nini mtume aliwekwa kuwa mfupi? Maana hii kidole kifupi ni kifupi, lakini ndicho kinaweza kugusa singine pole pole bila kustruggle. Vidole zile zingine zote asiwezi gusa kingine. Ukitaka kugusa hii lazima ufanye hivi. Lakini hii ikitaka kugusa inagusa tu pole. And that's why mtume anaoperate na vipawa zote. Sema amen. So ukitaka kujua mtu ni mtume, hata una haja ushinde ukiambiwa, enda tu kwake muangalie. Utaona anafundisha vile nakufundisha. Sema amen. Utaona ni pastor, anaweza keti chini na akupokee. Uone ni mpole, mnazungumza hata kwa simu. Sema amen. Utaona akihubiri kwa TV, ujue huyu ni mwinjilisti. Utaona anatabiri, ujue huyu ni nabii. Alafu utaona sasa akitoa mapepo. Mtu yote anaitwa mtume anaandamwa na miujiza. Mtu yote anaitwa mtume anaandamwa na miujiza. That's why maandiko inasema kwa mikono ya mitume ishara na maajabu ikatendeka mpaka wakashangaa. That's why mimi ni mtume, ishara na maajabu imeniandama. Unaona mapepo yakitoka. Oh, sema lipa pa pa pa. Mtume unamuona anatoa pepo, anatabiri, na pia katikati ya hiyo anachekesha. Hebu cheka. Vile unacheka. Sema amen. Mtume amebeba kila kipawa. Mtume, the true prophet, the true apostle, amebeba kila kipawa. That's why Peter alipita kwa wagonjwa, kifuli chake kikaponya watu. That's why Paulo alienda akahubiri wakamfukuza. That's why Peter walifungiwa gerezani akachomoka. Lakini mtu ukimwona anajiita mtume, angalia vipawa zake. Mtume anajulikana. Sema amen. Na mitume mambo wanafanya saa zingine inashangaza watu. Mtume, mimi vitu naweza nikaongea, huyu pastor hawezi ongea hapa. Wewe jaribu kusanya washirika waone kama watakwambia maji maji. Hautaona. Hautaona mshirika akisema nilifanya chenga whatever, lakini mimi maana niko na power. Mimi nikikuangalia tu maneno yote inatoka. Hata zingine unaweza kufika kwa nyumba uulize, na leo niliongea nini kweli? Nani aliniambia niongee? Si wewe. Sema power. Yes. That's why ukiwa chini ya mitume na wewe pia ni mtume. Ukiwa chini ya ministry ya kitume na wewe ni mtume. Ngoja nikueleze. Wale mmeshiriki hapa, tangu uanze kushiriki ulianza kusikia kamudhingidho ka kusikia umetosheka. Saa zingine unasikia kama uko na kichwa ngumu, kwa mang'aa mang'aa kidogo. Sio wewe, ni anointing ya kitume inakujanga hivyo. Sema amen. Saa zingine ukiwa karibu na, ukiwa ukishiriki hapa, hata watu wakisema ni kubaya, wewe huoni kama ni kubaya. Wewe unaona tu mambo tu iko tu sawa. Hata wakisema wewe unajua ni kubaya, unasikia ndani yako hapana, nitashinda. Unasikianga kamutu kana kuongelesha, nitashinda. Na hapo hapo unaweza kukumbuka neno nilikuambia. Ukimwamini Mungu itawezekana, utasema si apostle alisema. Kwisha. Ujue wewe umekunywa roho yangu na roho yako iko mikononi mwa Mungu. Sema amen. That's why unaona maandiko yanasema waliokuwa na mitume walikaa hawakukula na hawakukunywa na hakuna aliyeondoka. Maana ukiwa na mtume unasikia mzuri. Hata wengine tunakaanga hapa kuanzia Sunday, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 na hawatoki. Sasa akiteremka ndiye anasema haya ni saa ngapi? Ni saa 12. Sasa ndiye anaanza kukumbuka nitaambia mzee nini? Nitaambia. Lakini mahali vile tulikuwa hapo ulikuwa unasema tuendelee, tuendelee. Lakini huko unasikia chochote. Na ukifika nyumbani huwezi pata kisirani, utapata furaha. Utapata furaha.
Utapata bwana wako amekupikia chapo na nini? Ah. Sababu mmesikia mzee hapa akisema alipiga chapo na nyama. Sema amen. Sasa hiyo ndio the true ministry. Sema amen. Na ukiwa na mimi unahitaji kupokea roho kama yangu. Mimi sionangi kushindwa. Mimi hata nione kitu ndio hii ni ukuta, naonanga tu itaisha na inaisha tu. Sema amen. Juzi nilikuwa na taka 300,000. Ilikuwa 700,000. Sana. Nikatafuta, nikatafuta. Kukuja kustukia, haya, niko na half a million tayari. Nikapeana. Sema amen. Wewe usahili kutafuta 5,000 ati kwa siku mbili. Kwa nini? Uliza mwenzako kwa nini? Wangapi uko na simu hapa? Inua mkono juu. Na kama iko na M-Pesa, nyosha mkono nikupatie siri. Kama uko na simu na iko na M-Pesa, nyosha mkono juu. Iko? Iko na M-Pesa? Mama uko na simu? Iko na M-Pesa? Nauliza uko na simu? Sisemi hapa. Nikibetike na choko chapa ke. Yoyote ako na laini ya M-Pesa, nyosha mkono juu. Sasa ustahili kukosa pesa. Ukiona kumekauka, ingia tu kwa maombi. Kuna pesa zinapita hapa. Kila saa watu wanatuma pesa. Chua chua chua. Kwa nini wewe ikuangukiangi wrong number siku moja? Kwa sababu wewe hauamini hiyo. Wewe hauko huko. Kuna mzee hapa aliniambia amepata 30,000 kwa akaunti yake. Amekuja leo? Amekuja. Mzee mmoja aliniambia amepata 30,000 kwa akaunti yake na hajui nani aliweka. Hata sikumjibu sana, nilimwambia ndio lete tithe. I think ilikuwa Sunday hapa, sijui nitamuuliza, sijui alienda wapi. Nilisahau, nilienda maombi. Sema amen. Unahitaji ukitoka hapa asubuhi hauna pesa ya breakfast, labda hauna pesa ya kukuja ibada. Nataka kila mtu kesho akikuja ibada, yule ako hapa kesha utatoa pesa kidogo iwe 1,000. Wengine mtoe 30, 10, 20 hivyo. Sema amen. Wengine 2,000, wengine 3,000. Wangapi unaamini utapata pesa utatoa vizuri? Yes, lazima uamini hiyo. Na kama uko na 1,000, enda upige tukipiga magoti leo. Kesho ukiagisha hiyo kando, akisha nataka pesa kwa simu yangu, utasikia imelia. Utasikia imelia. Unajua sometimes naongeanga wewe unaona kama mchezo. Mimi naweza kuletea watu hapa wamewekewa pesa kwa account na hawajawahi ulizwa, na si pesa kidogo, 300, 400. Mimi nimewahi wekewa 750,000 kwa account. Siku nyingine nikawekewa 350. Nikapigia manager, niliona message kwa simu yangu ta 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 7, siku hiyo ilikuwa 350. Nikaona imeingia. Nikajaribu kufanya mahesabu kama kuna mtu alikuwa ameniahidi, nikaona hapana. Nikasema labda ni tithe. Lakini wakati huo ilikuwa kitambo sana. Nikasema hapana. Siku hizi tithe inawekwa hata milioni 2, haina tatizo hiyo. Lakini nikaangalia nikasema hapa, nikasikia roho ananizungumzia, toa hii pesa. Kapigia manager, kamuuliza habari yako nzuri. Kuna pesa imeingia kwa account yako? Akaniambia acha niangalie, akaangalia akaniambia yes, imewekwa. Sikutaka nani aliweka. Nikamwambia okay, thank you. Nikakata simu. Sikuenda hiyo branch, nilienda ingine. Mimi ndio hiyo kwa counter. Songa tusonge. Sema songa tusonge. Hebu tusonge na wewe. Tusonge tena. Na ukiona umefika mwisho ujue pesa haitatumwa. Tusonge tena. Tusonge tena. Penduka kwa counter. Jaza hiyo karatasi. Peana kitambulisho. Inama kwa counter. Angalia zikihesabiwa. Umeangalia? Haya, chukua. Weka kwa mfuko. Haya, rudi kwa nyumba yako. Sema amen. Mimi nikaenda kwa counter nikafanya hivyo hivyo. Nikatoa, account yangu ilikuwa na 150. Sasa nikapata imegonga ngapi? 500. Mimi ndio huyu nikatoa nikabakisha 20,000. Maana sijui kesho. Tell your neighbor sijui kesho. Nikatoa zote. Hata nikitoa hiyo kibaki 20,000, nikipinduka roho ikaniuliza, si ungetoa ibaki tu ile ya account. Nikasema hapana, acha na hiyo 20 ndio nijue. Nikatoa hiyo, nikapeleka pesa kwa nyumba.
Saa zingine kaanga na pesa kwa nyumba. Mimi nimewahi kaa kwa nyumba na 4 million. Sema 4. Na sio mara moja ama mbili ama tatu. Okay, pesa kukaa kwa nyumba sio shida. Lakini wewe uko na maagano, huwezi kuweka pesa kwa nyumba. Ukiweka kwa pesa kwa nyumba, bwana yako anaiba ama bibi anaiba. Sasa mmewania shida, nyinyi hata ni wezi. Eh? Sema amina. Sasa unapata ya kwamba yani huwezi weka pesa kwa nyumba kwa amani. Ukiweka tu hivi bibi anachomoka nazo. Kama jamaa mwingine alinichekesha sana. Aliniambia alikuwa ameoa. Aliachana na huyu bibi and I think in that weakness. Akaniambia alikuwa tu akitoka kazini tu akiweka vitu tu akienda kuoga, bibi anamfungia bathroom nje. Nimekumbuka vile ule mama anasema ananyoroshwa alafu mzee anafungia nje. Sasa akifunga na nje, yeye anakuja kufuruka. Anafuruka kwa mifuko, anafuruka wapi, kila mahali. Sasa kesho yake akitafuta pesa, bibi yake anamwambia, ninajua unatafuta pesa, nilichukua. Sasa siku moja akiwa ana sijui alikuwa aliniambia alikuwa wapi, akaona bibi anainua mattress anaweka kitu. Sasa yeye akajifanya ameenda kazini, bibi akaenda akarudi. Aliporudi akuja akaangalia kwa mattress, akaangalia akaona hakuna kitu. Akafinya finya mattress, akasikia ndani kwa kwa kwa. Akaangalia, akatoa ile cover ya mattress. Kuangalia mattress imekatwa, ndani pesa zimepangwa sawa sawa. Akachukua zote, akahesabu akapata ni 56,000. Akaenda nazo. Alipokuja jioni akapatia bibi yake 20,000, akamwambia niwekee hizi pesa, kuna mahali nimepata pesa. Aliniambia mwishi ni mbaya. Alimpa hiyo 20,000 hivi. Bibi yake akasiangalia akamwambia hii ni pesa yangu hii. Hii ni pesa yangu hii. Bibi akaleta kisirani, akaamuka saa hiyo, akang'oa mattress, akatoa akapata hakuna pesa. Aliniambia siku hiyo ndiye aliona bibi ni mbaya, alishika kisu na akasimama kwa mlango. Akamwambia lete pesa zangu zote weka hapa. Aliniambia alitoa mpaka zake zilikuwa kwa mfuko zote akapatia bibi. Kwa sababu yeye ni mwanaume angeinua vita, lakini aliona hapa kuna mtu ataumia. So badala ya mtu aumie, wacha ni akatoa zote. Na bibi sasa akachukua simu yake na akavunja. Akavunja simu na akamwambia leo hapa watu hawalali. Hizi pesa kwanza sijui kama mpelekwa kwa mganga, itabidi nikuue. Mzee aliniambia yeye ilibidi afatumie nguvu na nini, akachomoka nje. Kutoka siku hiyo ndio ilikuwa the end. So tatizo ni kwamba wewe labda huwezi kaa na pesa kwa nyumba. Lakini sometimes ni vizuri ukae pesa kwa nyumba, hata kama ni 200,000, hata kama ni 100,000, hata kama ni 50,000. Yaani uonange pesa hapo. Sema amen. Sio kila saa unapata huna pesa. Na wanaume mwache kuweka pesa kwa socks. Na wamama mwache kuweka pesa huku ndani, huku kwa nini, kwa matiti ndani. Mwingine alikuja na bwana yake, tukaongea kwa one on one vizuri tu. Bwana yake akasema toa ile pesa tupatie apostle. Mama nikaona ameamka ameangalia ukuta. Ha, nikauliza mzee ni nini? Mama akasema pole apostle, pole pole pole. Sasa sijui ndiye sio umizeba. So ninamaanisha aje? Mungu akubariki uzoee kukaa na mali. Zoea kukaa na nini? Maana siku hiyo utapata nyingi pap utakufa. Mimi nakwambia kama hujazoea kukaa na pesa, ukipata pesa utalala. Umewahi mtu unampatia pesa ana sweat. Ana sweat kabisa. Sasa hiyo ndio unaonanga bibi akipata pesa akai na amani, na bwana akipata pesa akai na amani. Kwa sababu gani? Maana shetani ameondoa uaminifu wako. Sasa pointi la 10, weapon shetani anatumia ni kukuondolea uaminifu. Sit down. Ni kukuondolea nini? Shetani akitaka kukumaliza, pointi la 10 ni kukuondolea uaminifu. Unapata wewe ni mwizi wa fungu la 10, wewe ni mwizi wa pesa, wewe si mwaminifu wa ndoa yako, wewe si mwaminifu wa bibi yako, wewe si mwaminifu wa ndoa yako. Si lazima utoke nje ya ndoa, si lazima ufanye ukahaba, hapana. Kuwa mwaminifu ni kumaanisha hivi, wewe ni mwaminifu kwa kila kitu. Sema amen. Ni mwaminifu kwa kila.
Majukumu ya mwanaume kwa nyumba ni nini? Wafura, mfano, simama tuambie. Majukumu ya mwanaume kwa nyumba ni nini? Aya, we next tuambie. Simama. Hebu patie microphone kidogo tusikie. Nataka tu tupate huyu mmoja na tupate mwingine mmoja. Majukumu ya mwanaume kwa nyumba ni nini?
Okay, majukumu ya mwanamume kwa nyumba naweza sema ni kuleta chakula na kulinda familia, ambapo ni kuvalisha na kuwalisha.
Yes. Kumake family iko sawa.
Yeah.
Okay, that's good. Mpigie makofi mazuri. That's good. Oh, umeolewa? Umeolewa? Okay. Majukumu ya mwanamke kwa nyumba ni nini? Majukumu ya lady ni nini kwa nyumba? Kama umeolewa, majukumu ya lady ni nini?
Kutunza ndoa na kutunza boma.
Kutunza ndoa na kutunza mboma. Unajua wengi hamjui ndoa na mboma ni vitu mbili tofauti. Wangapi unajua mboma na ndoa ni vitu mbili tofauti? Wewe hujui, wacha tukufundishe tu. Wewe unainua mkono lakini hujui. Labda huyu mzee na huyu. Sasa kutunza ndoa na mboma, unaweza fafanua kidogo? Najua ndoa ni wewe na bwana yako, mboma ni ile mmejenga na whatever, kitu kama hiyo. Unaweza fafanua kidogo majukumu ya ladies kwa nyumba?
Inategemea na venye mtapanga na mzee kwa nyumba.
Inategemea vile mtapanga na inategemea vile naye bwana atakuwa. Lakini the reality kabisa, majukumu ya mwanamke ni nini? Ni kulinda ndoa kwanza, hiyo. Ya pili?
Boma, kuangalia kama ni watoto, kama ni vitu mmetafuta hivyo.
Yes. Yes. Sasa huyo ako right kabisa, mpigie makofi mazuri. Majukumu ya mama kwa nyumba ni ku make sure watoto wako sawa. Mtoto wako wa kwanza ni nani? Ha?
Ah?
Mtoto wako wa kwanza ni nani?
Mzee wangu.
Good. Pigie makofi mazuri. Yes. Sema amina. First born wako ni mzee wako, bwana yako. Na wewe mzee, first born wako ni bibi. Lakini kama ulikuwa umeoa mwingine, sasa wewe uko na first born wengi. Sasa itakuwa ni shida, maana sasa sio ndio kweli? Unaona sasa? Sasa kingine first born wako ni bibi. Unajua watoto walikuja na wataenda, wataolewa, wengine wataoa. Kama saa hizi mimi mama yangu, mimi sitegemei mama yangu kuendelea. Wewe utegemei mama yako kuendelea. The same everybody. Sema amina. Juzi nilikuwa nachekesha my daughter nikimwambia ikifika miaka fulani nilikuwa naongea naye nikimuuliza, sasa naona umetoa wimbo. Mmeiona by the way hiyo wimbo? Mumeisikiza? Iko sawa? Eh? Mumeweka sikiza? Na kwa YouTube umefanya something? Si uende tu subscribe hapo kwa YouTube jameni, huwa una watch. Si ni sawa? Hata mimi next week na record wimbo. Alafu naiachilia the same week. Mimi na record tu sasa, hata sijui mimi nita record nini. Mimi naona nisimame tu studio, nitaimba tu nyimbo kama 3 4. Alafu nikikuja kushoot mimi siwezi kosa kuweka ndani. Siku ya kushoot nakuja hapa. Nimeshoot clips zingine lazima nione hizi sura ndani ya hiyo wimbo. Sema ninaingia huku katikati tunaimba, naingia huku na waita hapa, inakuwa iko sawa. Sema amen. Nikawa namuuliza sasa, naona umekuwa mkubwa, nataka kukununulia gari. Vision yako ni gani? Akasema nataka kusoma, nataka nini? Nikamwambia kuna kitu umeacha. Utakapofika miaka 23, vision yako ni gani? Unajua mzazi huongea na mtoto, umanakana waziye ndia kana ni mundu mwe. Sasa ingine ongeeni na watoto wenu. Wacheni kuona mtoto tu. Unaweza kuona kimama hiki amono kizungu kaobu na kinazungukanga tu hapo. Wewe hakuna kitu. Wewe baadaye kuja kushtuka unaanza kusema niombee ako na miaka 35. 35 uliongea naye akiwa na 19. Wewe leo wale leo sababu bako. So lazima sema amen. Lazima uangalie hiyo ujue. Ujue msimamo wako ni mgani. Sema amen. Ukiwa na kijana, ongea na mtoto wako kijana, angalia vile ana behave, angalia vile anavaa. Sema amen.
Ukiona anavaa tu hata nguo ya ndani iko tu nje, kanatembea tu hivi tu, ujue aka hata nje ni bure kabisa. Hakuna mtu anamuongelesha nje kama ni kijana. Unaona kijana mtoto wako hasukui meno, achani nywele, viatu havai vile inatakikana. Lazima. Saizi huyu ana alama ya mwili ama mimi sina alama ya uso kubwa, aidha kwa njia moja ama ingine, mama yangu alinichunga nikiwa mtoto mdogo. Sema amen. Wazazi wale mko hapa, angalieni vile mtoto anafanyanga. Mtoto anaweza kuwa ajui hii ni stairs, yeye anataka tu kushuka. So wewe kama mzazi lazima umshike. Hivyo ndivyo Mungu naomba akushike. Mahali hujui kuna stairs, akushike. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Mahali hakuna nini? Afanye nini? Akushike. Sema amen. Lakini wewe unakaa tu, wewe hujui. Hata apite wapi wewe hujui. Inua mkono sema haitawezekana hiyo. Inua mkono sema haitawezekana. Sema tena haitawezekana. Lakini wewe unakaa tu, wewe hujui. Sasa wewe hujui kona ni gani? Wewe hujui njia ni gani? Wewe hujui unaenda wapi? Wewe hujui unaanza wapi? Inua mkono sema sitakuwa mjinga tena. Sema sitakuwa mjinga tena. Mungu atanisaidia. Hiyo ni sawa? Pointi la 10 nimesema gani? Shetani anaondoa uaminifu wako ndiye akuattack. Inua mkono sema nitakuwa mwaminifu kwa fungu la 10. Are you sure? Angalia mwenzako mwambie mwezi hii ni tarehe ngapi? Hii ni tarehe 5. Tuseme leo ni tarehe 6. Muulize pesa umekula ngapi tangu tuanze mwezi hii tu ya 11. Unajua tithe si lazima iwe umefanya kazi. Hapana. Tithe ni kile umepata. Maandiko ilisema kile kiingiacho mkononi mwako kitolee nini? Hata mama ambaye anafanya kazi, karibu sana mtumishi wa Bwana. Hata mama ambaye anafanya kazi, sema amen. Na mama ambaye anapewa pesa na bwana yake ya chakula, anahitaji kuitolea tithe. Wamama wengi mnafanya wazee wenu pesa ziishe. Sema amen. Wamama wengi wanafanya pesa ziishe kwa sababu ya kwamba ukipewa pesa na bwana yako utoangi tithe, unakula yote. Unasema nimepewa ya chakula, imetoshea tu chakula. Punguza nyama. Kama pesa ni ya kilo 1, nunua 3 quarter. Quarter moja iwe tithe. Toa kama tithe. Ndio bwana yako apate pesa nyingine ya kukupatia. Sema amen. Wewe unasema mimi sipati pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hupati pesa maana tayari wewe mwenyewe, sema mimi mwenyewe. Tayari wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe ndio umefanya bwana yako akose pesa. Maana alikupatia 1000 ununue chakula. Lakini 1000 amekupatia ununue chakula, yote ulikula yote. Lakini ukosi kushuka nywele na ukosi kuweka credit. Na unaona wewe sasa saa zingine unatuma please call me. Tell your neighbor please call me ni kusambaza umaskini kwa internet. Kwa? Na by the way niliona kitu minister wa Idiri aliongea jana. Alisema watu wasianze kucheza kwa mtandao. Yeah? Alisema watu wasianze kutukanana. Si ndio? Alisemaje? Yeah? Uhalifu wa mtandao. Sasa ni wale wanatukana watu, wale wanasema wewe ni ng'ombe, wale wanasema wewe pasi, wewe ni muongo, kama hao. Sema kamata hao. Atiweka ndani. Sema amen. Kwa sababu unajua, by the way, mimi kama ningepewa hiyo indiria niongoze hiyo, mimi ningebani watu wengi sana. Mtu anapost tu kitu. Mungu, mtu anapost tu kitu, mtu anasimama hivi. Niona mwingine amesimama hivi, duka iko mbele. Naye anaweka hiyo picha anaandika ninakaa kununua nini? Unaona? Kwani unacheka, uliona kama mimi? Mtu jamaa amesimama tu hivi, duka iko hapa mbele. Ameweka tu picha, amesimama ameangalia duka, ameandika tu kwa Facebook, ninakaa kununua nini? Mimi nakwambia ile vitu aliandikiwa hapo. Ile vitu aliandikiwa hapo, unakaa kununua hii. Mimi nakwambia.
Unaweza tu kuwa wewe umeamka na roho safi. Lakini unajua sababu gani wanatukanana kwa mtandao? Ni kwa sababu mtandao ni yao, wewe ndio umewapata huko. Wewe ndio umewapata huko. Sema amen. Wewe ndio umewapata. Huwezi tukana mtu wa Facebook. Facebook ni ya ng'ambo. YouTube si ya Kenya. Sema amen. Sasa wewe ndio umewapata. Kabla mtumishi wa Mungu hajachukuliwa TB Joshua, walikuwa wamemtoa kwa YouTube tayari. Nilipofuatilia nikapata alikuwa amepinga wanaume kwa wanaume wakioana. Lakini akatolewa. So just trust God. Sema amen. Wewe unaona una nini, unakaa kwa Facebook wengine. Badala wewe ujiite, wewe unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Unaitwa Wilfred. Winfred, si ndio? Wewe unaitwa? Si uteremshi hiyo mask na wewe. Ni saa 8 bado kuna mask, eh? Mask hata nyinyi mlirokwa naye saa zingine. Ni saa 8 usiku bado umevaa mask. Ni nani sasa anakupumulia? Kama ni kupumua, si tumepumua tangu tukuja hapa, hewa imeshajaa, tunapumua tu yetu wenyewe. Hapa na gari. Unaitwa nani? Eh? Uko kwa Facebook? Uko kwa Facebook? Eh? Uko kwa WhatsApp? Wewe unaitwa nani? Wewe hata si wa kuuliza. Wewe uko Facebook. Sasa unaweza pata wewe uko Facebook. Ni ngumu sana ile njina unaona mtu ameandika kwa Facebook. Unaona mtu anaitwa mfano anaitwa Mwende kama ule. Kwa Facebook anajiita Nde. Anajiita Nde. Sasa wewe utakuja kutafuta Nde wapi? Sura anaweka ya mtu mwingine. Sema haleluya. Hii mambo ya mitandao, that's mark that 10 point nimekuambia. Mtazamaji pale nyumbani, mark that 10 point. Najua tunakesha pamoja. Ya kwamba angalia ile weapon shetani anatumia. Weapon ya 8 nilisema nini? Ya? Yeah? Oh, si masengenyo ile yako. Weakness. Yeah? 8 anatumia your weakness to weaken you. The devil. Ya 11 weapon shetani anatumia kukupiga ndio maombi yako isijibiwe. Anatumia ile kitu unapenda kukuondolea kwa maisha yako. Nasikia roho imetoka. Anatumia kama unapenda mke wako anaweza kuchokosa mke wako mkosane. Kama unapenda bwana yako anaweza kuchokosa bwana yako mkosane. Inua mkono sema haitawezekana tena kwa jina la Yesu. Inua mkono sema haitawezekana tena kwa jina la Yesu. Nataka tuhakishe kando. Uko tayari? Yaani hii kando tukihakisha hivi tunazima ya mchawi. Tuko pamoja? Ikiwaka hivi uiangalie ya mchawi inazimika. Na maandiko yanasema kitabu cha Isaiah 60 verse 1. Inasemaje? Isaiah 60 verse 1. Are you there?
Yes.
60 verse 1.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Ondoka uangaze. Angalia masomo, mwambie nuru yako imekam. Mwangalie mwambie nuru yako imekam. Aha.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekushukia. Yaani leo tukiakisha hiyo kando, utukufu wa pesa utakushukia, utukufu wa uponyaji utakushukia, utukufu wa kuinuka utakushukia. Aliye tayari apige makofi na shangwe na vigelegele. Aha.
Maana tazama, giza litaifunika dunia
Giza itaifunika dunia.
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
Inua mkono sema mimi sitakuwa hapo. Inua mkono sema mimi sitakuwa kwa hiyo kabila. Maandiko yanasema giza kuu itafunika kabila za watu. Endelea.
bali Bwana atakuzukia wewe
Bali Bwana atakushukia wewe.
na utukufu wake utaonekana juu yako.
Patia Yesu makofi. Kama we ni pastor, believe God. Ukitoka hapa, kama u pastor huko Kayole, kama u pastor huko Dandora na whatever na wale wengine, ukitoka hapa kesho ibada, utaona mwangaza, washirika wataingia, utaona Bwana amekumbuka maisha yako. Just trust the process. Sema amen. Just trust.
Process. Tell your neighbor, trust the process. Tatizo la watu wengi ni kwamba unaamini Mungu. Paulo anasemaje? Nilipopita kwenu nilipata mnaabudu Mungu asiyejulikana. Simama na miguu yako. Tingisha mwenzako, muulize kama anajua Mungu wake. Nasema tingisha mwenzako kidogo, muulize kama anajua Mungu wake. Wewe siamini Mungu umjui. Naomba leo kama una pesa akupatie ndio umjue. Kama uwe ni mgonjwa akuponye ndio umjue. Sema amina. Sema haleluya. Corona ilikupata na ikakuacha. Haleluya. Na utapatwa na corona tena. Na kuna wale mlipatwa na corona na mkapona. Haleluya. Watu wengi walizikwa lakini wewe uko hai. Unajua watu walisahau kabla ya corona kulikuwa na malaria, kulikuwa na kansa, kulikuwa na ukimwi, kulikuwa na ajali, kulikuwa na ulishababu. Sema amen. So vile Mungu amekuacha, ako na haja na wewe. Na ana kitu anataka kufanya na wewe. Na hiyo kitu ni kwamba ukiinuliwa mtumikie Bwana. Nataka tuende tuingie maombi ya kisirani. Sema kisirani. Yaani tunaingia maombi ya kuomba kama kibiriti. Sema kama kibiriti. Tunaenda kuingia maombi makali ya kusabaratisha kila nguvu za giza kuondoka. Na Mungu anaenda kutenda miujiza. Tutakapoenda kuhakikisha hiyo mwangaza, tutazima mwangaza ya wachawi na yako itainuka. Patia Yesu makofi mazuri zaidi. Sema amen. Na niko very sure. Niko very sure ya kwamba kile nasikia ndani yangu kwako itafanyika. Niko very sure. Niko very sure. Niko na hakika vile nasikia ndani yangu maisha yako itabadilika. Nasema maisha yako itabadilika. Nasema maisha yako itabadilika. No matter what. Wale walisema utaendelea, utaendelea. Na leo tunaenda kuomba. Sema amen. Last Friday hatukuomba sana kwa sababu tulikuwa na waimbaji. Leo tutapata nafasi ya kuomba. Sema kuomba. Yaani unaomba, unazunguka, unaruka juu, unakaa chini, unatembea. Wacha nisikize Mungu nijue kama Friday nitatangaza kesha ya watu watakuja, tutatoa viatu vyetu na tukae chini bila viti. Sema amen. Tukae chini bila nini? Viti. Sasa wale mnakujanga na miniskirt kesha, sikuje mkuje na maxi. Nilikuambia lazima tutajua. Musa aliambia watu siku moja, nitajulikana ni nani aliye upande wa Mungu. Sema amen. Na mimi niko na hakika kwamba wewe uko upande wa Mungu.